Mtazamaji wa Banyaleo TV, wapo magolikipa wengi sana kuwahi kutokea nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nimejaribu kutafuta golikipa gani wa kumfananisha naye nikashindwa hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nikajaribu kumwangalia Diala nikajua kwamba hawezi kufanana naye, lakini pia Aishi Salum Manula hawezi kufanana naye, David Kakolanya hawezi kufanana naye. Mwamba huyu anajua mpaka anajua tena. Kwa nini yuko hivi? Ndo maswali ambayo yananijia kichwani. Akiwa langoni kwenye milingoti mitatu, piga upigavyo, mashuti haoni kazi. Watu wengi sana huwa wanasema anatumia magic. Ni kipaji binafsi kutokea huko Malitags, Ufaransa. Mwamba huyu anajua mpaka anajua tena. Sometime unaweza ukasema anajua mpaka anaboa. Mwamba huyu si mwingine, namzungumzia Ally Ahmada. Mwamba huyu alizaliwa Agosti 19 mwaka 1991. Ana umri wa miaka 33. Kwa huku Bongo ni kijana mdogo kabisa. Mahali alipozaliwa France, Ufaransa. Ana urefu wa mita 1.89. Position yake anacheza kama golikipa. Ahmada, mbona unajua mpaka unajua tena? Sometime huwa anashika kichwa, nauliza kwa nini wachezaji wa kibongo au magolikipa wa kibongo hawajui kama wewe. Wapo magolikipa wengi sana, lakini wako kufananisha nawe hamna. Unajua mpaka unajua tena. Mwamba huyu alibahatika kucheza katika timu mbalimbali ikiwemo timu ya vijana. Alibahatika kucheza mwaka 2009 mpaka mwaka 2000 katika klabu ya Maltigas, lakini pia msimu wa mwaka 2009 mpaka mwaka 2011 mwamba huyu alijiunga tena na klabu ya Toulouse. Lakini pia Sirius, timu ambaye mwamba huyu alicheza nazo ilikuwepo mwaka 2011 mpaka mwaka 2016 kwa mara ya kwanza katika klabu ya Toulouse, na alibahatika kucheza mechi 133 na akifunga bao moja tu. Ona maajabu golikipa kufunga bao. Lakini pia msimu wa mwaka 2016 mpaka pale mwaka 2018 mwamba huyu alijiunga na klabu ya Kelsilpa na alibahatika kucheza mechi 13, hakubahatika kufunga bao lolote. Ahmada, kwanza tu jina lako navyolitaja nasisimuka mwilini mithili ya kwamba nimemwagiwa maji ya baridi. Lakini pia msimu wa mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 mwamba huyu alijiunga na klabu ya Burnley na alibahatika kucheza mechi 10 na kubahatika kufunga bao lolote. Msimu wa mwaka 2022 alijiunga na klabu ya Santa Coloma na alicheza mechi 7 tu na baadaye kutimukia huko msimu huo huo wa mwaka 2022 katika klabu ya Waokamikate wa jijini Dar es Salaam, yaani na wazungumzia Azam FC. Mpaka hivi sasa msimu wa mwaka 2024 mwamba huyu bado anachezea katika klabu ya Azam FC. Ahmada, mbona unajua mpaka unajua tena? Sometime huwa anasema unajua mpaka unakela. Mwamba huyu ya national team, yani katika timu ya taifa under 20 alicheza mechi 11 tu, lakini baadaye 2016 akadakia timu ya watu wazima national team. Mpaka hivi sasa ni bado golikipa wa national team. Ahmada, mbona unajua mpaka unajua tena? Ngoja tu nikupe maua yako, maana unajua mpaka unajua tena. Na hiyo ni historia fupi tu inayomuhusu golikipa wa Azam FC wa Ukamikate wa jijini Dar es Salaam. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia za vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania.